Ina nguvu leo na milele. Kama vile jana ina nguvu leo na milele. Kama vile jana ina nguvu leo na milele. Kama vile jana ina nguvu leo na milele. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu nakupa heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Neno lako li uhai, neno lako lina nguvu, neno lako ni kama nyundo. Linakusikia neno la Bwana ambao ni kusikia na kutenda vile unavyokutuagiza. Uinuliwe na hata ukaabudiwe, maana utatutumia mtumishi kama chombo kwa ajili ya kupasha sauti yako. Ubarikiwe na uheshimiwe, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na tunangojea neno lako. Amen. Amen. Haleluya. Tukiwa tumesimama hivyo, ningependa ulize mwenzako, are you ready for the voice of God? Mwangalie. Kwani hapa kuna watu hawezi angaliana? Eh? Kiona mtu akuangalii macho vizuri, jua huyu hayuko sawa. Haleluya. Hayuko sawa na wewe. Kwa hivyo angalia kama amekuangalia vizuri. Hai, Pastor Mary na Apostle wako sawa, mpaka wanasmailiana, hata hawajaongea lakini wanasmailiana. Haleluya. Uliza, are you ready for the voice of God? Pastor Gideon, wacha kuangalia chini. Uliza, are you ready for the voice of God? Kila mtu ajibu mwenzake. If you are ready for the voice of God, Roho wa Mungu zaidi atakuongelesha. Wakati mtumishi atakuwa akileta neno, Roho wa Bwana zaidi atakuongelesha. Mtumishi anaweza nena hii neno, naye Roho wa Bwana ambao anahudumu kupitia kwa mtumishi wa Bwana na ako katika nyumba la Bwana akufunulie zaidi. Bwana Yesu asifiwe. So let us appreciate man of God. Mimi huwa nashukuru Mungu sana sababu amenipea wana. Amenipea nini? Na sio wana tu, wana ambao wanakubali kutumika. Haleluya. So unapokaa chini, jua kana kwamba Mungu anaenda kunena kupitia mtumishi wake ambao ni youth pastor. Haleluya. For the glory of God. Karibu sana pastor. Amen.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
We may have our seats in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. This afternoon, I'm humbled to stand here before these servants of God. I want to say thank you for God for enabling me, giving me this grace to minister today and to this congregation. I want to say thank you, Mom, for giving me the opportunity to serve. Kwa hivyo, I want to welcome you all to this day's minister, today's teaching. Na kukaribisha tuandamane kutoka mwanzo hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe. I might not take much of your time. Oh, sorry. Mom, you said in the morning English. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Nitamix, wamama wetu ni digital, wanasikia Kiingereza, wanasikia Kiswahili, wanasikia Kibukusu ya Western pia nitaiweka na tutakuwa ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa tuende tuongelee kuhusu madhabahu. In English it is called altars. Madhabahu. Under that you are going to write these books. Tutakuwa tukiziongelea tukiendelea. Numbers ama Hesabu 23 kuanzia 1 ukiendelea hadi 29 huko. Utasoma pia Genesis 8:20 ama Mwanzo 8:20. Utasoma Mwanzo pia ama Genesis bado 13:18. Utasoma Judges ama Waamuzi 6:24 hadi 26. Utasonga songa, utaona pia kwa Ezekiel 37 verse 1 and 5, pia Ezekiel 36:6. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo altar is the table in a Christian church at which the bread and wine are consecrated. Madhabahu ni meza ama ni mahali pa fulani kwenye kanisa ya Ukristo ambayo mambo ya Mungu hufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Watu huja kwenye madhabahu kwa maombi, watu huja kwenye madhabahu kutoa sadaka, watu huja madhabahuni kwa ajili ya sacrifice. That's a Christian altar. Bwana Yesu asifiwe. In another version it says it is a God's table or a secret place in a church. Madhabahu si mahali pa mtu yeyote ule. People go to the altar with a hidden purpose ama na sababu kuu. Huwezi tu amka tu wakati umemaliza shughuli zako, hauna haja yoyote, na unakuja unakaa hapa, unaanza kucheza hapa ama unaanza kulia hapa. Madhabahu huwa na some hidden meaning ambayo lazima, unless you are having it, huwezi enda kwenye madhabahu. Kwa hivyo tuko na two types of altars. We have spiritual altar and satanic altars. Nashukuru Mungu kwa sababu leo at the end of this kuna vitu sisi vinatuandama kwenye maisha yetu, kuna vitu vinatuandama kwenye kazi zetu, kuna vitu huwa vinatuandama kwenye mwili zetu, kwenye mkoo zetu, kwenye vijiji zetu, hata kwenye kanisa. Na mara nyingi watu hutuelewi vitu hivi huwa vimetokana na nini. Roho Mungu amenituma leo nitakukumbusha chanzo cha mateso ama chanzo cha vitu ambavyo hufanyika kwenye maisha ya watu, na mara nyingi watu havielewi vinatokana wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo spiritual altars characteristics, ama ukitaka kujua haya ni madhabahu ambayo ni ya Kikristo, cha kwanza they represent God. Ya wale wanaandika, you will continue because I will be full of teaching but not preaching. Kwa hivyo tunafunzana tukisonga, tunasema ya kwamba spiritual altars ama madhabahu ya Mungu haya Yanamsimamia Mungu. Wakati uko kanisani hapa na ukuje hapa, the way our bishop always tells us ya kwamba kujeni kwenye madhabahu, huwa mmekuja kwenye uwepo wa Mungu. It is saying they represent God. Bwana asifiwe. They are found in holy churches. Huwezi pata madhabahu tu pale kwa kijiji hapo nje, alafu sasa ati wewe unaenda unataka kutoa sadaka hapo kwa kijiji ama kwenu. Madhabahu, they are found in churches, na sio churches, they are found in holy churches. Kuna uwezekano ya kuwa na kanisa ingine na it is not holy. God is not there. So we are only advised to use altars that are God is placed na they are representing God. Madhabahu ambayo yanamuhusisha Mungu. Madhabahu kama hayo, kwa mfano tutaona katika Genesis vile nilikwambia 8:20 kuhusu Noah. Jedida, are you there? Jedida ako mbali. Okay, Genesis 8:20. Mwingine atasoma Genesis 8:20, 18, 13:18. Noah aliulizwa na Mungu ya kwamba akamjengee madhabahu. Noah akajenga yale madhabahu. Nani amefika? Mwanzo.
Nasema hivi: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nuhu ama Noah aliulizwa na Mungu ya kwamba akamjengee madhabahu, na Noah alikubali, akarespond, he went ahead na akamjengea Mungu madhabahu. Na madhabahu hayo hayakukaa hapo tu. Mungu alikuwa amempa maagizo ya kwamba ukawalete watu ndani na mule ndani mkanitolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa uelewe kwamba madhabahu ya Mungu huwa hayaendi hivyo hivyo tu. Kwa hivyo wakati watumishi wa Mungu wanatuambia kwamba tuje katika madhabahu ya Bwana kwa ajili ya haja zetu, lazima iandamane. Wakati tutakuwa tunaendeleza kusoma vitabu, utagundua kwamba kila agizo yenye Mungu alipeana kwa ajili ya madhabahu alikuwa ameagiza kwamba na mkanitolee sadaka, mkanifanyie sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. It is unless you have done a sacrifice ndio madhabahu haya yatakuondolea mzigo ambao pengine umekuwa ukikuandama katika maisha yako. Haleluya. Abraham pia katika Genesis 13:18 aliambiwa hivyo hivyo kwamba ukanijengee madhabahu na ukanitolee sadaka. Nataka tusome Judges 6:24. Before wasome hiyo kitabu, tunapata mtu alikuwa anaitwa Joash. Na Joash alikuwa anaishi katika nchi inaitwa Midian. Kule Midian alikuwa anaishi kwa kijiji ambacho kilikuwa kinaitwa Manase. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Joash alikuwa amejenga madhabahu ambayo sio Mungu, madhabahu ya kishetani. Na yale madhabahu, kwa sababu Joash alikuwa mtu mkubwa kwa hiyo nchi, alikuwa amemobilize like almost every person, karibu kila mmoja alikuwa anaabudu yale madhabahu. Ukisoma Biblia wakati unasoma utagundua hiyo nchi ama ile kijiji cha Manase kilijulikana kuwa the most poorest village in that area just because of the altars that were existing that were not godly. These people could not worship God. These people could not do any development kwa sababu huyu Joash alikuwa amejenga hapo madhabahu ambayo yalikuwa si ya Mungu. Bwana asifiwe. Huyu Joash alikuwa na mtoto alikuwa anaitwa Gideon. Siku moja wakati Mungu alikuwa ameona maisha ya watu wa Midian, wa Israelites walikuwa wameishi pale Midian, and the life they were leading, it was not a favorable life. Ilikuwa maisha ya kung'ang'ana. Waisraeli walienda Midian pale katika kijiji cha Manase, walianza kung'ang'ana, waling'ang'ana na maisha, kila kitu kilikuwa kiendani, watu wanakufa, umaskini ni wao. Baba ya Gideon alikuwa amejenga madhabahu na ameamuru watu ya kwamba wafuate yale madhabahu yake. Wakati Mungu aliinuka kupitia Gideon mwanao, Mungu akamwambia, akatuma malaika kwa Gideon akamwambia, nataka kukutuma uende katika Midian pale pale kwenu kijiji cha Manase, Na kuamuru katika jina la Yesu na nitakulinda. Unataka uende ubomoe yale madhabahu ambayo baba yako amejenga kwenye nchi hiyo, na nataka unijengee madhabahu ya Kristo ambaye itatoa hao watu kwa ajili ya utumwa, ambaye itatoa hao watu kwa maisha ya kung'ang'ana, ambaye itatoa watu wako kwa maisha ambayo si mazuri. Gideon complained how he was very low in the society. Yeye ndiye alikuwa mtoto mdogo kwao, familia yao ilikuwa imedharauliwa ya kwamba Mungu sitafaulu. Lakini God ama Yesu insisted. Jesus persisted ya kwamba you are the person going to build my altar for these people to be delivered. Bwana asifiwe. Akamwambia unaenda kuangusha madhabahu ya baba yako na unaenda kujengea madhabahu ambayo itaokoa watu hawa. Biblia inasema ya kwamba Gideon responded. That is in Genesis. Ukisoma chapter 6, the whole chapter, utapata hiyo story, but for the sake of time, nataka unisomee 24, 25 na 26.
Waamuzi nasema hivi: Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Endelea.
Ikawa siku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Amen. Ukaiangushe madhabahu ya Baal, madhabahu ya shetani ambayo anayainamia baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
26. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uses of spiritual altars. Nitarudia hiyo story nikiendelea. Gideon na madhabahu nitairejelea. Nataka nikuambie uses of spiritual altars. They are used for meditation, they are used for reflection, they are used for gratitude and blessings. They are used for acha nianze na restoration. Unaweza kuwa umevunjika kwa njia moja ama nyingine. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa vitu fulani zako haziendani katika maisha yako. Unaweza kuwa kama mzazi, mambo pale nyumbani watoto hawajaenda vizuri, biashara zako hazijaenda vizuri, kila mara you are getting losses. Lakini unapoamua ya kwamba madhabahu ya Mungu hapa na ukuje na ukatoe sacrifice, Biblia inasema Mungu huwa anaanza kushughulikia mambo ya muombaji kama huyo, kwa sababu huwa anaondoa kizuizi cha familia ambacho kinaweza kuwa kimekuandama na anakutolea roho mzuri, anakufanya unaanza upya, alafu maisha ya kung'ang'ana inatoka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kuhusu satanic altars, na ndio imetesa watu wetu, ndio inatutesa, tumekaa nayo na imefanya watu wengine pengine wamekufa, wengine ni wagonjwa saa hii, wengine ni wamaskini, wengine just satanic altars. Definition yake ni kwamba they represent Satan. Ni madhabahu ambayo yanahusisha nguvu za shetani. Hallelujah. They are called negative altars. Yanaitwa madhabahu mabaya. Madhabahu ya bahati mbaya. Hallelujah. Thank you. Yanaitwa madhabahu. They are meant to destroy, to curse and kill people's destiny. Haya ni madhabahu ambayo yameundwa kwa misingi ya kuangamiza, yameumbwa kwa misingi ya kukulaani, yameletwa kwa misingi ya kuua ndoto ambayo iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya shetani. It is based on powers of darkness and satanic intermediaries. Haya ni madhabahu ambayo yamewekwa kwa misingi ya giza. Wakati kuna maendeleo yanafaa yafanyike, ni giza tu inakuja mbele, watu destiny killers wanakuja mbele. At the end of the day you don't do that particular exercise, kwa sababu misingi ya shetani ndiyo yanahusika katika maisha ya mtu, na unajikuta haujafanya kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia ufanye.
It is a place of meeting between men and demonic spirits. Madhabahu ya shetani ni mahali ambayo watu wanakutana, watu wa ulimwengu huu na watu wenye madhabahu ya giza wanakutana ili kupiga vita maendeleo ya wanadamu. Bwana asifiwe. Ukisoma Mwanzo, Mungu alikuwa na kusudi moja tu yenye ilifanya akaumba mwanadamu. Aliumba Adamu na akamuumbia mke wake Eve. The main aim of God creating the two, they were to have companion and fellowship with God. Bwana Yesu asifiwe. They were to have close relationship with God. Lakini wanadamu wakati tulifika humu duniani, shetani akatuingia after wamemweka huku chini, akatuingia, shetani akatuchanganya. So the only work that was left with us ni kupigana na wanadamu wenzetu. We are fighting people's progress. We fight people's destiny. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna wale walianguka humu duniani after wametolewa kwenye Garden of Eden na walijoin kikundi cha shetani ili wasikuone ukiendelea, ili wasikuone ukisoma, wasikuone ukiwa na familia mzuri. Those are spiritual satanic altars. It is a place of monitoring people's progress and planning setback. Madhabahu ya shetani ni mahali pa kuangalia wewe umefika wapi, na wanaanza kupanga kukurudisha nyuma. Mara ngapi umekuwa ukipanga vitu lakini huvimalizi? Haleluya. Mara ngapi umekuwa ukipanga hata kuenda ng'ambo na uendi? Umepanga kupanua biashara na hujapanua. Umepanga kujenga nyumba. Haleluya. Sisi hapa hivi tuko huku kwa ajili ya kutafuta kazi na mahitaji. Lakini kuna watu hapa tumekuwa na mpango tangu umekanyaga mji huu ya kwamba wakati fulani, muda fulani nitakuwa nimerudi kijiji najenga nyumba. Haleluya. Nitakuwa narudi kijiji nanunua shamba. Nitakuwa narudi kijiji kwa ajili ya kulima. Lakini unaona wakati huo muda unataka kufika, kuna kupostpone. Kuna kupostpone, unairisha, unairisha, unairisha. Miaka zimesonga, ulikuja Nairobi kitambo, lakini imefika hadi wa leo bado unapanga kuenda kujenga nyumba na miaka imesonga. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote si ya kwamba ni kutaka kwetu, ni madhabahu ya giza, ni madhabahu ya shetani ambayo watu wameketi tu mahali. Sisi tunapoenda kulala usiku, hawa walali, wanatembea kila kukicha, wanapanga ya kwamba hataenda kujenga nyumba, hataenda kununua shamba, hatanunua hiyo gari. Bwana Yesu asifiwe. It is a place of intimidation and fear. Haya ni madhabahu ambayo wakigundua umepanga kitu kizuri, watakuja na discouragements. Wakwambie vile hiyo kitu wengi wamejaribu wajaweza, wakuseme vile pale mahali unaenda wengine walienda hapo wakoweza, kuenda kijiji kujenga nyumba watakuwa, kuenda kijiji kununua shamba watakuwa, kununua gari itakuwa. Bwana asifiwe. Yawezekani sisi watu ambao tunamjua Mungu tuwe tumetishika ya kwamba hatuwezi panda gari zetu tukaziendesha kwa sababu zitatuua. And ilhali kuna watu hata hawamjui Mungu, they are driving. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pepo na madhabahu ambayo yanaweza yako katikati yetu ya kwamba tusifanye maendeleo ya kimaana kwa sababu tumetishwa ya kwamba tutauawa, yashindwe kuanzia leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sababu kuna mtu hapa elsewhere nje huko, huku niliona wengi walienda December, somebody cannot go home kwa sababu ati nikifika huko wataniroka. Hallelujah. So anakaa tu Nairobi kwa sababu akikaa huko, akienda huko atarokwa. Kumbe amerokwa pia asiende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. You are not going home in December or in functions kwa sababu ukienda watakuroka. Na kumbe wakishakuroka usiende. I see how it is contradicting. Haya ni madhabahu ya shetani. Indicators of satanic altars. Vitu gani ambavyo vitatuonyesha kwamba satanic ama devilic altars are existing in between me, ama mbele yangu kuna madhabahu ya shetani? Utajuaje? Hallelujah. One, kuna delayed blessings. Baraka, sisi Mungu wakati anatuambia katika kitabu cha Yeremia 29:11 kwamba nimekuumba na mipango mizuri na wewe, mipango za kufanya ufaulu, mipango za kukuinua. Hayo ndiyo hiyo ndiyo mipango ambayo the primary purpose of God creating human being alikuwa na huo mpango kwamba mwanadamu hatang'ang'ana, mwanadamu hatashindwa. Haleluya. Kwa hivyo wewe ukiona hizi baraka ambazo zimeandikwa kwenye maandiko Zinachelewa, miaka zinasonga. Haleluya. Miaka zinasonga, haujafaulu, hujafanya hiki, hujafanya hiki. Wanarika oye. Tuko? Yeah. Some of us blessings zimechelewa. Tumefika miaka ambazo inafaa tuwe tunafanya shughuli zingine. Unajua miaka za 20 wanarika, hizo ni miaka ambazo inafaa tuwe tunang'ang'ana kwa ajili ya karatasi ama certificates tunapanga. Kimaliza hii unaanza nyingine unaweka. Kimaliza hii unaanza nyingine unaweka. Hizo sio miaka hata za kung'ang'ana na kazi. Haleluya. Ni miaka za kung'ang'ana uwe na certificates mingi, different certificates. Kati tunafikia 30, hiyo ni miaka ambayo iwe sasa certificates zenye tumetafuta hizi zinafanya kazi. Hallelujah. Yeah, in that is certificates zinafanya kazi and we are now investing, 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 investing. Tukifikia 40 ni miaka ambazo inafaa tuwe sasa tumeanza, Mungu ameanza kubariki sisi, ameanza tubariki, kuna wadogo nyuma yetu, tumepata familia, we have now started looking after them. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni shule washaanza kuenda, tunang'ang'ana, tunasimamia, tunawalea. Hallelujah. Miaka za 50, miaka za 60. Hizo ni miaka ambazo sasa inafaa tuwe tumeanza kuketi chini, wale tuliowapata they have started blessing us. Hallelujah. Hallelujah. Our bishop here ako zile miaka naongelea, I'm sure hapo 50 hapo. 60, 40, amepita 40. Miaka mzuri hapo. You can realize that najua wakati hii familia ya mama huwa inakuja hapa ikijiintroduce, in most cases tukawapigia makofi. To me huwa moyo wangu unafurahi na huwa naambia Mungu this is the family ya kupigia mfano na kuiga kwao. Hallelujah. Kwa sababu I've happened to engage him with various servants of God. Si rahisi upate first born hata kitinda mimba wameketi kanisani na wazazi wanaabudu. Hallelujah. These people are always disturbers. Wataki mambo ya Mungu, wajasoma wengine, wengine wameoa tu hivyo hivyo wajasoma. But our church leader here ama church leaders hapa, mnaona familia vile zinalelewa, mdogo kwa mkubwa, they have that thirsty ya kumtafuta Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona baraka zina delay, kuna madhabahu ya giza ambayo zimewekwa mbele yako. Kila mara ukienda hakuna mlango imeingia. Masomo unaona unang'ang'ana, hausomi vizuri. Kila mara wazazi hata wako na pesa, lakini they are not willing to pay school fees. Hayo yote ni madhabahu. Hallelujah. Wazazi wako tu vizuri, lakini nyumbani mnang'ang'ana. Hayo yote ni madhabahu. Mzazi, baraka fulani zinaweza delay pia. Kuna wazazi wengi wametoweka ama wamezeeka bila kupata baraka za wazazi watoto wao, bila kupata manufaa ya watoto wao, kwa sababu kuna misingi ya madhabahu iliwekwa katikati yao na hawakuibomoa mapema, ikafanya baraka zikachelewa, wakakufa ama wengine wakazeeka watoto wao kabla wainuliwe. Haleluya. Kuna indicator nyingine inaitwa periodic sickness. Haleluya. Kuna mtu hapa kila mara wewe ni mgonjwa tu, wewe ni mgonjwa tu. Umeenda hospitali unatibiwa, unarudi kidogo umeanza kuwa mgonjwa tena. Haya ni madhabahu ya kishetani ambayo shetani ameyaweka mbele yako. Haya ni mipango ya shetani ambayo Joash alikuwa amejenga hayo madhabahu kwenye nchi ya Midian, na alikuwa ameenenea kila mtu wa nchi hii atasumbuliwa na magonjwa, atang'ang'ana. Kwa hivyo Mkristo unaweza kuwa pia unang'ang'ana na magonjwa kila mara hospitali, umeanza kuita magonjwa yangu. Haleluya. Haya yote ni madhabahu ya giza. Kuna another indicator, abnormal losses. Kuna watu kama hujawahi poteza kitu you are like. Kuna watu wamepoteza mali. Wamepoteza mali na sio kwa mpango wa Mungu. Anafanya business kidogo hivi, sijui plot imefanya aje, vitu vimepotelea kwa plot, vimechomeka. That's a loss, abnormal losses. Kuna mtu kidogo hivi, wakati mnauza kwa vibanda, wenzako wanauza tu vizuri, nyanya zinaisha, wanaendea zingine, maembe zinaisha, vyakula wanaishi kuuza vizuri. Lakini kuna mwingine unapata wewe unang'ang'ana. Kama kuna vitu vinaharibikia kwa shelf ni vyako. Kama kuna customer hawakuja on your side ni wewe, ni madhabahu. Maneno yamenenwa ya wewe kutoendelea, so yanakuandama. Haleluya. Haya. Kitu kingine na a terrible nightmare. Ndoto. Kuna watu wako na Ndoto hapa tu ama huko nje, kuna mtu huwa anaota ndoto ambazo sio za kawaida. Ndoto ambazo pengine lazima tunaomba Mungu sikuwe nazo ni ndoto zilizokuwa za Yusufu, ndoto tu yenye Mungu ameificha. Lakini kuna watu wako hapa, nimesema ni terrible. Ndoto ambayo ni ya kushtua. Hata anaamka kwa usingizi amesweat, ameogopa hata nyumba yake, hataki kulala hapo tena. Ametoroka. Hata unajikuta kwa nyumba ya yenye si yako kwa sababu kuna ndoto umeota na hata huwezi elezea. Haleluya. Mwingine anaota amekufa, mwingine anaota amekatwa, mwingine anaota tu amepoteza kila kitu. Haleluya. Ya, kuna watu wanaota ndoto. Hizo ndoto sio makusudi ya Mungu, ni madhabahu ambayo kuna watu wanatuandama, kuna watu wanatupangia ya kwamba zile ndoto zitutishie. Hata kuna mtu akapanga kununua gari tu hivi vizuri, kati mipango zinaendelea vizuri, na anakuja anaota ndoto ya kwamba amepata accident na ameuliwa na gari, then mipango zina stop. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni yote ni people intermediaries, wale wanasimama wakimonitor your programs, they plan setbacks. Anataka kununua gari, tutamtumia ndoto imtishie kwamba itamwangamiza, so hajanunua. Haleluya. Kuna watu hata wakati nimeongelea kuhusu nyumba, kuna watu tumejenga nyumba, tumeanzisha foundation na tukafikisha mahali fulani, miezi zimesonga, miaka imeisha, hiyo nyumba haisongi, ilikuwa hivyo. It is not God's plan sisi tuanze maendeleo kama ya kujenga nyumba ama process ya kununua plot then ikwamie kwa njia. Spirit of stagnation is not our portion as Christians. Ukiona kuna stagnation, unataka kujenga nyumba, ukifikia roofing inakwama, ama wakati unataka tu kuanza foundation, kuna vitu zinatokea zenye zinakula hiyo pesa yenye ungetumia kujenga nyumba. Hayo yote ni madhabahu ambayo shetani pamoja na intermediaries zake wenye waliangushwa humu duniani, they are fighting you. Hallelujah. Hallelujah. Wakati kanisa inataka kuendelea, tunataka tupanue, kanisa isingie, kanisa ikae mzuri, unapata kuna roho zinaingia za kuchanganya, kuna roho zinaingia za kupigana. Hallelujah. Haya yote ni madhabahu ambayo tumeyabeba, kwa sababu from here kila mtu ametoka kwa background fulani. Background fulani na imenenewa kama penye ataenda kutakuwa na confusion. So sisi tumepima, watu wanabeba confusion, tunakuja hapa. So unapata kanisa fulani maendeleo yamekuwa stagnant kwa sababu waumini wa kanisa hiyo kuna vitu ambavyo vimewaandama kutoka kwenye familia na wamefika hapo bado wamevikalia. Haleluya. Na unapata kuna baraka, they are delaying. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa mtu anisomee Ezekiel 36 6
Ezekiel chapter 6, 36 verse 6.
36.
Basi katika kutabiri habari za nchi ya Israeli, uiambie milima na vilima, mifereji ya maji ya mabonde, Bwana Mungu
Sorry, 35. 35 6.
35:6. Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi niishivyo, asema Bwana, nitakuweka katika damu. Na kama, thank you so much, you can sit. Na kama hukuichukia damu, damu itakufuata. Hayo ni maneno ya Mungu alikuwa anaambia Ezekiel aenda anenee watu kwamba kukuweka katika damu si ati akuweke wakati uko hapa na anakuchukua anakupeleka kwenye damu. Mungu amekuumba wewe kwenye hiyo damu ya penye umezaliwa. Hiyo ndio damu Mungu amekuweka. Na katika hiyo familia au ule mji kuna doctrines ama beliefs ama kuna tamaduni ambazo zinafanyika. Kuna watu wametoka Western hapa, kuna watu wametoka Ukambani, kuna Wakikuyu na kuna Wakisii. Wewe mwenyewe unajua tamaduni za kwenu, beliefs ambazo umewekwa kwenye hiyo familia yenu. Kuna vitu ambavyo huko unafanya na kuna vitu hamfanyi. Na Mungu akasema usipoichukia hii damu, hii damu itakufuata. Haleluya. Kuna wazazi wetu, kuka, babu wa babu, kuna watu walizaliwa tu, watu walikuwa wenye si wa maendeleo. Hiyo ndio damu pia tumewekwa. Kwa hivyo iwapo huwezi chukia damu, hata kama tunang'ang'ana hapa Nairobi, hata bishop akuja akuwekelee mikono utoe sacrifice na hujakataa hiyo damu ya umaskini.
Ubaki maskini kwa sababu hujaikia hii damu, hujaichukia hii damu ambayo umezaliwa ndani ya umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna damu tumezaliwa kule vijijini. Kuka zetu, babu zetu, they were sick, walikuwa kila mara wanagonjeka tu na wakakufa na magonjwa ambayo hayakueleweka. Sisi tukazaliwa kwenye hiyo familia. Kwa hivyo iwapo hauwezi simama hapa, watumishi wa Mungu wakuwekee mikono, wakuombee, wakudeliver, ukatae damu ya magonjwa ya ukoo. Unaweza ng'ang'ana na madawa, umebarikiwa na pesa, unaweza enda hata Kenyatta ama China utibiwe, lakini at long last hiyo magonjwa inaweza kuua. Kwa sababu gani? Mungu alikuweka kwenye hiyo damu ya ukoo ya magonjwa, na wewe hukugundua ukaikataa, umekaa tu nayo, wanakutibu kidogo inachipuka. At the end of the day unakuta umeshindwa kwa ajili ya mambo ambayo kuka zetu waliyapitia na wewe hukuyakana. Haleluya. Wanarika, tunaweza kuwa hapa umeng'ang'ana, umesoma, uko mahali at your level, college, high school ama primary, but you realize that you are just struggling, unang'ang'ana, mambo hayaendi vizuri. Your colleagues are just doing well, but for you unang'ang'ana. It is not God's plan ung'ang'ane ukiwa shuleni, kwa sababu yeye ameandika kwamba nimekupangia mambo mengi ya kufaulu, lakini ukijikuta unang'ang'ana, haya ndiyo ametuma Ezekiel ya kwamba enda ukatae damu ya ukoo kule, kwa sababu nimekuweka kwenye ukoo huu na nimeweka mambo mengi kwa hii ukoo. Iwapo hautakataa mambo ya ukoo, itakuandama na masomo hayatakuwa your portion, utashindwa na umaskini na hutaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukijikuta unang'ang'ana, just do something. Kuna Christian altars hapa, God's altar. Kuja upige ambia servants of God hapa ya kwamba it is now your highest time you want to refuse family blood. Some you want to go far. Hallelujah. Yeah, we can easily go abroad. Tunaweza fanya mambo mengi kwa hii dunia, lakini tunazuiliwa na mambo yenye yalitendeka kwenye ukoo ama maneno yenye yaliongelewa kwa wazazi wetu na yakatufuata, kwa sababu inaweza tufuata hadi fourth generation. We are innocent, tukazaliwa tukaamka ndani. Sio ya kwamba umekuja ukafanya ndio wakakulaani. Hiyo mambo yalifanyika nyuma kwa wazee wetu kabla tuzaliwe, lakini tukazaliwa kwenye hiyo damu. Kwa hivyo lazima ukatae kwenye maombi hapo, ulilie Mungu akutoe kwenye damu, ndiposa tuweze kuenda mbali. Haleluya. Kuna watu, wazazi wetu wa zamani waliishi tu maisha ya chini tu, maisha humble life. Nobody drive, hakuna mwenye aliendesha gari. Nobody had a permanent house. Wakujenga nyumba mzuri mzuri za ghorofa. Hao watu kazaliwa ndani mwao. Kwa hivyo iwapo hatuwezi kataa na tukuja hapa tuambie Mungu, mimi nimegundua nimezaliwa kwenye familia ambayo hata haikuwa na gari, ambayo hata haikujenga nyumba ya permanent, ambayo hawakuheshimika, hata hawakuwahi vaa suti. Haleluya. Utakuta uko tu kwenye hiyo level, ukifikiria kununua gari unaona hiyo ni ya watu wengine, si wewe. Ukifikiria kujenga permanent unaona tu hiyo ni ya watu wengine, huwezi jenga. Hata walikufa tu, walikufia kwa plot, hawakuwahi jenga. Kwa hivyo tusipowakataa hautaenda kujenga. Haleluya. Hautapata heshima. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Another indicator we have is called endless struggle and suffering. Nishaongelea ya kwamba iwapo madhabahu kama haya yana exist, utang'ang'ana, utang'ang'ana, utang'ang'ana. Wewe ni mzazi, umeng'ang'ana kufunza wanafunzi watoto wako, na hata ukifikiria vizuri, mzazi wako pia aling'ang'ana kukuleta wewe, akakufikisha mahali fulani. Kama wewe ni mama ukaoleka, ama kama wewe ni baba ukaoa na ukafika hapo. Umekuja ukapata familia, umeanza unang'ang'ana. Wako primary unang'ang'ana, school fees yao ni Mungu tu anakutetea. Yaani wanasoma ki Mungu Mungu tu. High school unang'ang'ana. Then unapata mtoto wako pia wakati anataka kumaliza, anataka kuenda hiyo direction ya kung'ang'ana tu. Hawezi kuwa suluhisho. Haleluya. Wewe hukuwa suluhisho ya baba yako. Mtoto wako pia amekuja na from the look anataka pia akuwe maisha ya kung'ang'ana. Umejaribu, umejaribu ukaenda kwa chama, amemaliza shule, lakini the direction is taking ni direction ya kung'ang'ana. Anataka kujiunga na watu wa kusumbua. Anataka kuenda kwa vitu zenye hazimsaidii. Haya yote ni madhabahu. Haleluya. Ni madhabahu ya generation. Yalianza, yamekuja, yamekuja. Kwa hivyo sisi Ambayo tuko hapa leo, lazima ugundue kwamba lazima ukatae hayo madhabahu ambayo yamewekwa kwenye ukoo wako, ambayo yanaweza kuzuia wewe kuenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hivyo Yesu Mungu wakati alipata Ezekiel, that is in Ezekiel chapter 37 verse 1. Mungu aliambia Ezekiel ya kwamba unaona hii nini? Ezekiel akasema naona mifupa. Akamuuliza ina uhai? Akasema haina uhai, ni mifupa ya watu. Mungu akauliza hii mifupa inaweza ishi tena? Mungu akamwambia inenee. Na Ezekiel akanenea mifupa, na kwa nguvu, kupitia kwa nguvu ya jina la Yesu, mifupa ikakuwa hai tena. Haleluya. Kwa hivyo kama Wakristo pia kuna uwezekano huwa tunafika mahali mambo yetu pia yanaanza kuwa kama ile mifupa. Haleluya. Biashara zetu zinaanza kuwa mifupa. Tunang'ang'ana, the only thing we are getting is losses. Haleluya. Watoto wetu badala ya kuwa watoto wa baraka wanaanza kuwa kama zile mifupa. Wanatembea, lakini si lazima mtu kuwe amekufa hapo tunamuona amelala ndiposa akuwe mfupa. Unaweza kuwa mfupa tu na unatembea. Haleluya. Sababu you are not productive. Kwa hivyo wakati Mungu alikuja na akamwambia tabiria iishi tena, na hiyo mifupa iliweza kuishi tena. Kwa hivyo wanarika ambao mko hapa na wazazi wangu ambao mko hapa, kama kuna kitu wakati naenda katika maombi, kuna kitu kwenye maisha tangu uanze kuokoka na uanze kuomba kimekuwa stagnant, havijafunguliwa. Hiyo kitu kimekuwa mfupa. Mchana wa leo na wakati naendeleza maombi yako, ita Mungu anenee ya kwamba iwapo ni uhai nataka kuishi tena. Sickness is not our portion. Mungu haiwezekani atuumba atulete kwa miaka midogo tu amekupa magonjwa ambayo yatakukosesha vitu mingi katika dunia, ambayo yatakufanya ukuwe mfungwa, utembei, huwezi ruka wakati wanamrukia. Hapana. Hayo yote Mungu anasema anaweza kufufua tena na uishi tena, kama ni afya upate. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kazi tupate kazi. Kama ni masomo hauelewi mahali fulani kule shuleni uanze kuelewa. Haleluya. Kama ni mali ambayo imeibiwa na nzige, Mungu anafanya aje? Anaanza kurudisha. Haleluya. Kwa hivyo wakati Gideon alikubali ya kwamba nitakujengea, na akatii, akakomplain, lakini Mungu akamwambia utaangusha baba yako, watu hawatakuona wewe, wataniona mimi. However many they are, walikuwa wengi. The Midianites walikuwa wengi, lakini Mungu akapea Gideon nguvu na watu wachache tu hapo, na Gideon akasimama akakuja akaangusha yale madhabahu mabaya ya baba yake, na Gideon akasoka akajenga madhabahu ya uhai, akajenga madhabahu ya sifa, akajenga madhabahu ya mali, ya masomo na kila kitu, na Waisraeli, watu wa Israeli wakaweza kupata nguvu mpya. They started a new life. Hallelujah. Kwa hivyo wacha tukagundue ya kwamba madhabahu gani ambayo tumekaa nayo penye tunakaa pale kwetu, pale kanisani penye tunatoka. Tusiruhusu, Mungu amekuruhusu ukapata neema ya wokovu. Pengine kwa familia yenu si wengi wameokoka, wewe uko miongoni mwa wachache ambao mnamjua. Kwa hivyo simama kwa ile nafasi, stand in that gap, na ukalilie Mungu akaokoe hii familia ambayo iko katika damu ya umaskini, ambayo iko katika damu yenye hawezi nunua gari, ambayo iko katika damu yenye hawezi soma sana, ambayo iko kwa damu ambayo ni ya kukejelewa. Mungu akuondoe na afanye familia yenu ikuwe familia ya kupigiwa mfano, familia ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yanaweza fanyika na wewe ambaye ni Mkristo na umegundua ya kwamba kuna madhabahu, ukayakatae na Mungu akaleta urejesho kwenye familia ambayo unaweza kuwa unatoka. Gideon alisimama hivyo, na at the end of the day Gideon alikuwa mtu wa maana, na Midian hapo Manase watu waliweza kubarikiwa. Kwa hivyo ujumbe wangu siku ya leo nikimalizia, niliwaambia sitaenda sana. It was you to determine between the altars. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kati tunaombewa hapa, mtumishi anasema tusing'ang'ane. That word is always very strong. Watu wa Mungu haifai tung'ang'ane. Lakini tukijikuta tunang'ang'ana kwa jambo lolote, kuna intermediaries wamesimama wanapigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni biashara wanapigana nazo, kama ni afya Wanapigana. Haleluya. Kama ni shuleni unasoma, wanang'ang'ana na wewe, wanataka usiende mbali kwa sababu wameona wakikuacha utaenda mbali uokoe hiyo familia. So wanang'ang'ana na wewe, wakuingiza tu kiburi yenye si ya maana, ukozane na walimu, ukozane na wazazi, watu wakuchukie tu na hata ujielewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema in Romans 7 ya kwamba kuna mambo ambayo mwanadamu anataka ayafanye, lakini at the end of the day hayafanyi, anajikuta ametenda lile ambalo hataki kulifanya ambalo ni mbaya. Kwa nini? Kwa sababu the law is spiritual and we are unspiritual. Hello? Yes, mamlaka ya Mungu ni ya nguvu fulani ambayo ni ya kiroho, lakini sisi wenyewe ni watu wa mwili. Kwa hivyo shetani huwa anatuingia, tunaanza kufanya mambo ambayo yanaweza fanya baraka zetu zikachelewa. Siku ya leo unapoomba na unapoanza kufikiria kuhusu penye umetoka, usiruhusu jambo litese familia penye umetoka, kwa sababu lilifanyika na wale waliokufa katika familia zetu, limekuja generation generation. So it is you to become the solution in that generation. You save that family, you save that community kwa ajili ya upendo wa Mungu. Amekusaidia, umemjua kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo we have to purpose to resist devil kwa sababu they are at work. The devil are at work. Kama unaona mama hapa anasimama anasema let us go into spiritual warfare. Huwa anaona macho fulani yenye sisi hatujaona. Shetani anang'ang'ana. Shetani pia hapendi sifa mzuri zikiwa hapa. Hapendi watu tuseme amina, tumefurahia Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sifa zinashika hapa, Mungu malaika wanashuka, shetani anakasirika hapo nje. He wants us to use one of us to aende agoroke. Kwa hivyo wakati mama huwa anasema ama waimbaji kwamba let us go in spiritual warfare we fight, usikuwe mmoja wale ambao shetani anataka kutumia akaingia, kwa sababu akaingia tu mmoja wetu hapa na keti na wewe, the whole service will be on a mess. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kanisa tunapoungana kwa sauti moja kwamba we are fighting the devil, na kila mtu akasirika mfight, the devil will go outside from our church, na pia ataenda nyumbani. Tumetuma nguvu zetu kule kwenye tumetoka, hawezi pata nafasi na anaenda kule kuzimu. Haleluya. Sababu the Bible tells us in the book of Luke 24:11 kwamba wakati pepo mchafu huwa anatoka ambao mahali ambao wamemkataa, huwa anaketi hapa tu Mungu akiangalia ataingia wapi, anarudi kidogo, anapata bado wanamkataa, anaenda. Siku atagundua kwamba ule aliyemkataa amemkaribisha. Biblia inasema alitoka mmoja, lakini wataenda waitane watu saba ma devils wakuje, seven evil spirits waingie mahali kama hapo. So you can imagine iwapo tunaweza kataa shetani aondoke na siku ingine mtu mmoja ama wawili wamlete, so waende waitane mashetani zao waingie, kanisa yetu itakuwa kanisa ambayo imesambaratika. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo kwenye familia unaweza kuwa umeokoka na ufike mahali backslide, ama kuna mtu ame backslide kwenye familia yako, go and preach to that person ya kwamba the outcome of this process ya kukataa Mungu it is going to be worse, kwa sababu shetani mmoja aliyekuondoka atakuja na wengine saba, and the rest of the family is going to be on a mess. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama Wakristo tusiai ruhusu ama usiai ruhusu kuketi mahali ambapo watu wanamkemea shetani, ambapo watu wameamua kwa lengo moja kwamba tunamfurusha. Hata kwenye familia usiai ruhusu, kwa sababu wanaweza rudi wengi na wakatusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukipapose kumkemea, hata kaa karibu na sisi. Mungu atakuja kwa nafasi yake na atatupea kazi. Kama sisi ni vijana tutapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni sisi ni wafanyabiashara, our business is going to be one of the business yenye customers ni wengi, kwa sababu sisi ni watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kazi tunafanya kwa maofisi, we are going to get promotions, we are going to be favored. Wanapotuona waone kama ni mtu ambaye inafaa kuja kwa main office kwa ajili ya usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Kiona unang'ang'ana, in case they want to demote some people in the job place, yaani wanataka so and so, kazi imerudi chini, inafaa watu wengine waondoke. Haifai Mkristo aanze na wewe, kwa sababu ni Mungu inafaa kutetee, na ni sacrifice ambayo tunaweka hapa. Kiona mara mingi our servants wanasema hapa kwamba tutoeni sadaka itutetee. Hiyo sadaka yenye umetoa ndiyo itakutetea. Manager ama CEO wa hesabu wenye wanafaa warudi kwa nyumba na unafika kwako na wanasema wengine mmebaki mtasalia. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwamba ni nguvu zako ama umefanya sana. It is the grace of God through this offering and tithe yenye tunapeana inatutetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Wacha tukue watu ambao tunaabudu kwa haki na tujue misingi ambayo tunasimama, kwa sababu ukiweza ruhusu kuomba hapa na siku ingine udanganywe, roho fulani ya kudanganya ama rafiki, muende kwa madhabahu mengine, muende kwa madhabahu ambayo nimemention hapa, uchanganye. Kumbuka kampeni ya huko huwa inakuwa moto moto. Kampeni ya shetani inaleta vitu moto moto. Hata mliona Bukuku akiimba kuhusu tupa tupa, kampeni ya huko ilikuwa moto moto, inaweza kuvutia ukachanganyikiwa na ukaenda. Ya Mungu haikui ya kukuvutia, wanaomba tu. Kwa hivyo unaweza enda huko nje na uchanganyikiwe, uone huko ni kuzuri, ushindwe kurudi, na hivyo ndio itakuwa the starting point of your problems. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wazazi, naomba mtutetee, kwa sababu misingi ambayo mmeweka sahihi ni misingi ambayo watoto wenu sisi tunaenda kuyakalia hapo mbele. Kwa hivyo mkitutetea, mkatae damu ya ukoo ibaki huko, sisi tusiingie. Na wakati mnatulea, mtukumbushe ya kwamba kuna damu ambayo inaweza kufuata, mtutetee sisi, tutakuwa wakubwa tukiwa ni watu ambao ni wasafi. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru wazazi wengi ambao watoto wenu wanafanya hapa mambo wadogo wadogo. Usiai ruhusu mtoto wako akaketi nje, kwa sababu I happened to be a teacher somewhere before I changed the course. Na niligundua kwamba watoto wenye wanatoka kwenye familia na kanisa ambayo zinawafunza the way umeona hapa, they were very much different from the kids wenye hawaendi kanisani. Walimu wenye mko hapo mnaweza niunga mkono, si ndio? Yeah, kuna vitu vinafunzwa hapa viko shuleni. Kwa hivyo watoto wanarika, tusiache kukuja at campus. Wakati nimekuwa campus, niligundua kwamba misingi ambayo walinisaidia kule nilikotoka, nikajua Mungu mpaka ukubwa nikamjua Mungu, ilinisaidia kwa sababu at the campus, wale mko hapa na soon mtaingia campus ama hata mko campus. Never should you put the name of this church in vain. Bwana Yesu asifiwe. Usiangushe wazazi wako. Kuna vikundi vibaya vimekungoja huko vya watoto ambao madhabahu yanasumbua, ambao hawajui Mungu, wanakungoja kukuwelcome. Ukiulizia pressure atakwambia, ukiulizia watu wengi hapa wenye wameenda Manu, they will tell you fresh hapo pia, I'm sure she's witnessing the same. Edida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikimalizia, naomba tusimame. Nataka niimbe wimbo tu kidogo, nitakuwa namkaribisha the servant of God atakaye kuja kwa ajili ya kumalizia kwa maombi. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Oh Yesu, na utabaki kuwa ni wewe. Ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. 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 Welcome, servant of God.
Nataka uinue mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana yale madhabahu yote ambayo yanayonitesa, madhabahu ambayo yalitesa wazazi wangu, hayo madhabahu yasinitese. Kuna ancestral.
Spirit ambazo zinakufuata, hayo madhabahu yasikutese. Yale mambo ambayo wazazi hawakufanya katika kizazi cha wazazi wako, hakuna mtumishi alipatikana, lakini wewe umejaliwa kuwa mtumishi. Mwambie Bwana akuondolee vikwazo zote. Iwapo katika familia yenu hakujawahi jengwa nyumba ya mawe, hakujawahi onekana bungalow ya nyumba, mwambie Bwana, siku ya leo niondolee haya. Siku ya leo Bwana uniepushe kupitia kwa madhabahu haya. Huenda kwa ukoo wenu hakujawahi patikana muumbaji, lakini wewe umekuwa mwimbaji mahali hapo. Haijakuwa ni ajali. Mwambie Bwana, haya maroho yasinipate tena, haya maroho yasiniinukie tena. Niumbe kwa misingi, niumbe kwa misingi katika jina la Yesu Kristo. Ijapokuwa Baba ninaendelea kupaa, ninajua siku moja kuna maroho yatajibuka yanikwaze, kuna maroho yatajibuka, haya maroho yanipinge. Mwambie Bwana afanyike msaada, mwambie Bwana afanyike msaada, msaada wa familia yenu, msaada kwako, msaada kwa huduma yako, katika jina la Yesu Kristo. Hakujawahi patikana intercessor katika familia yenu, lakini wewe umefanyika intercessor. Mwambie Bwana, nisaidie, nishike mkono, nimekuja kwa madhabahu yako ambayo ni madhabahu yenye uhai, madhabahu yenye nguvu. Baba nisikwame, Baba nisififie, huduma yangu isififie katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie Bwana. Can somebody raise your voice? Raise your voice and talk now. Raise your voice and talk now. Kama kuna madhabahu ya magonjwa ya blood pressure, magonjwa ya malaria, magonjwa ya pneumonia ambayo yanakamata maisha yako, hayo magonjwa yaondolewe, kwa sababu leo umekuja kwa madhabahu yenye nguvu, madhabahu yenye upako, madhabahu yenye ushindi. Wanaomkimbilia Bwana wanakaa salama, wanaomkimbilia Bwana wanakaa salama. Kimbia kwa Bwana, kimbia kwake leo, mwambie Yesu, nimekukimbilia, nimekukimbilia, nimekukimbilia.